Hivi karibuni nilikuletea video kuhusu mgunduzi wa kamera ya video na kisa cha kutoweka kwake, lakini nikakumbuka kuwa mtazamaji wangu Arnold the Great aliniomba video kuhusu mgunduzi wa kamera, na kwa kuwa hizi ni teknolojia mbili zinazoendana lakini pia zina utofauti mkubwa, nikaona si vibaya nikikuandalia video hii. Hivyo moja kwa moja tusipoteze MB wala kumaliziana chaji katika simu. Wacha tuende moja kwa moja kwenye mada. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Historia ya uvumbuzi wa kamera inarudi miaka ya nyuma sana, na kamera zilibadilika kutoka hatua moja hadi nyingine, zikipita vizazi mbalimbali vya teknolojia hadi kufikia sasa ambapo tunapata picha za kisasa, kamera za kidijitali na zilizopo kwenye simu. Johann Zahn anaaminika kuwa ndiye aliyetengeneza kamera ya mwanzo kabisa na ndiye anayepewa cheo cha uvumbuzi wa kamera hiyo mnamo mwaka 1685. Lakini picha ya kwanza nzuri ilifanikiwa kupigwa na mtu aliyeitwa Joseph Nicephore Niepce katika mwaka wa 1814. Lakini wazo la kifaa kinachoweza kunasa matukio lilianza mamia ya miaka nyuma, ambapo mwanasayansi wa Iraq aliyeitwa Ibn al-Haytham alikitaja kifaa hichi katika kitabu chake kilichojulikana kama Book of Optics kilichotoka mwaka 1021. Bwana Johann Zahn alizaliwa siku ya tarehe 29 Machi mwaka 1641 na akafariki siku ya Juni 27 mwaka 1707. Wakati wa uhai wake aliandika vitabu vyenye maelezo yanayohusu kamera obscura, ambayo ndiyo kamera ya kwanza kuvumbuliwa kabla ya kubuni kamera nyingine iliyo bora ambayo ilikuwa na urefu wa inchi 23 na iliyokuwa na uwezo wa kupanua na kukuza picha kwa msaada wa vioo vilivyokuwemo ndani ya kamera hiyo. Kabla ya uvumbuzi wa michakato ya kupiga picha, hakukuwa na njia za kuhifadhi picha isipokuwa zilihifadhiwa kwa uchoraji wa mkono. Kamera za mwanzo zilikuwa na ukubwa wa chumba na nafasi ya mtu mmoja au zaidi ndani. Kamera hizi polepole zilianza kubadilika na kuwa nzuri zaidi mpaka kufikia wakati wa Niepce. Picha za kamera za sanduku zilikuwa ni zenye kuchukulika na zilikuwa zikipiga picha kwa urahisi zaidi. Kamera za awali hazikuwa na uwezo wa kuhifadhi picha kama zilivyo hivi sasa na zilikuwa kubwa sana. Upigaji wa picha wa kwanza kwa vitendo ulivumbuliwa na mtu aliyeitwa Louis Daguerre mnamo mwaka 1829, lakini ilichukua karibu miaka 10 kutoa njia bora ambayo ilipewa jina lake, yaani daguerreotype. Haya yote yalifanyika kwa ushirikiano wa Bwana Niepce. Mchakato wa kupata picha kwenye karatasi ya shaba iliyofunikwa kwa madini ya fedha ulitajwa katika kitabu kilichozungumzia uvumbuzi wa picha ambacho alikiandika Bwana Niepce. Baadaye Bwana Louis na Niepce waliuza haki za mchakato huo wa upigaji picha kwa serikali ya Ufaransa. Kamera ya kwanza ambayo ilikuwa ndogo na ya kubebeka kuweza kutumika kwa upigaji wa picha ilibuniwa na Bwana Zahn mwaka 1685. Zahn pia alitengeneza picha kadhaa za kamera zinazobebeka na kutengeneza picha moja ambayo ilikuwa na urefu wa inchi 23. Vile vile aliboresha matumizi ya vioo na lens ili kufanya picha kupanuka na kuwa bora zaidi. Kwa upande mwingine, Bwana Louis Augustin Le Prince aliyezaliwa mwaka 1841 alikuwa msanii wa Ufaransa na mvumbuzi wa kamera za mwanzo za picha zinazotembea, yaani motion picture, au waweza kusema video kwa lugha nyepesi. Inasemekana kuwa ndiye mtu wa kwanza kupiga picha zenye kutembea, yani moving picture, kwa kutumia kamera yenye lenzi moja. Le Prince anapewa sifa kwa kuitwa baba wa sinematografia, lakini baadaye mambo yaliyomkuta ni makubwa. Hapo mwanzo nilikueleza kuwa video hii nimeiweka hivi karibuni kupitia hapa Bongo Fasta, hivyo kama hukiitazama unaweza kuitazama kwa urefu, lakini kama unahitaji kuitazama hapa, wacha nikuwekee kipande kisha utaenda kuimalizia katika video nzima iliyopo hapa hapa Bongo Fasta. Louis Augustin Le Prince alizaliwa siku ya tarehe 28 Agosti mwaka 1841 huko Metz, Ufaransa. Baba yake alikuwa mkuu katika jeshi la Ufaransa, lakini ni kampani ambayo baba yake alikuwa nayo ndiyo ilikuwa na athari kubwa zaidi katika mustakabali wa Louis katika masuala ya picha. Louis alikuwa ni mtoto mdadisi. Siku moja baba yake alimtambulisha kwa rafiki yake aliyeitwa Louis Daguerre, mtu ambaye alikuwa na jina katika ulimwengu wa ugunduzi wa masuala ya picha, kwani alikuwa mvumbuzi wa upigaji picha ulioitwa daguerreotype.
Daguerre alianza kushinda studio akiwa na kijana Louis, akimfundisha mbinu mbalimbali za picha na mambo muhimu katika tasnia hiyo. Jambo hili lilifanya kijana huyu akaamua kwenda kusoma masomo yaliyohusiana na sanaa. Alienda kusoma uchoraji huko Paris, baadaye akaenda kusoma masuala ya kemia iliyohusika katika masuala ya uchakataji picha huko nchini Ujerumani. Akiwa masomoni, akakutana na mhandisi aliyeitwa John Whitley. Hivyo Louis akahamia huko Leeds, Uingereza ili kufanya kazi katika kampuni ya Bwana John. Wakati wakiwa huko, akakutana na dada yake John aliyeitwa Elizabeth, ambaye walipendana, na miaka 3 baadaye, yani mwaka 1869, wakaamua kufunga ndoa. Mwaka 1871, Louis na mke wake Elizabeth walienda kusoma katika chuo cha ufundi cha Leeds na wakaja na aina ya picha za rangi, huduma ambayo iliwapa jina sana wakati huo, kiasi kwamba wakapata sifa mpaka kwa Malkia Victoria na Waziri Mkuu William Gladstone. Muongo mmoja baadaye, Louis na familia yake walihamia Marekani wakiwa bado wanafanya kazi chini ya Whitley ambaye ni shemeji yake. Na wakati huo, Louis alikuwa akisimamia kikundi cha wasanii wa Ufaransa waliokuwa maarufu kwa picha za ukubwa za wanajeshi. Alipokuwa akifanya kazi Marekani, alitengeneza kamera isiyo ya kawaida ambayo ilitumia lenzi 16 kwa madhumuni ya kutengeneza picha mjongeo, yaani video. Utaalamu huu ulikuwa wa kipekee, kwani ni utaalamu ambao bado haukuwa umefanikiwa. Hivyo watu wengi walikuwa wakichakalika kuhakikisha kwamba majina yao yanapewa cheo cha mgunduzi wa teknolojia hiyo. Louis aliwaza, ikiwa picha moja inaweza kuchukuliwa na lensi moja, basi ili apate picha mjongeo lazima atumie lensi 16 kupata video ya sekunde moja. Hivyo Louis akaanza kufanya majaribio ya jambo hilo. Ilipofika mwaka 1887, yeye na familia yake isipokuwa mkewe walirudi tena huko Leeds, Uingereza, ambako alipiga hatua kubwa katika majaribio yake. Alitengeneza kamera ambayo ilikuwa na lensi moja tu, lakini ilitengenezwa ili kurekodi video. Ilipofika mwaka 1888, Louis Le Prince akafanikiwa, na hapo ndipo video ya kwanza duniani inaaminika kunaswa. Ilikuwa ni video inayoonyesha daraja la Leeds huko Uingereza, sehemu ambayo ilikuwa na mitikasi ya watu na shughuli mbalimbali. Louis alifurahi sana kwa kufanikisha ugunduzi huo, hivyo akataka kurudi New York, Marekani, ambako mke wake alikuwepo, ili akamwonyeshe video yake na ugunduzi aliyoufanya. Lakini kwanza alitaka kupitia Ufaransa kushughulikia mambo ya kifamilia, kisha ndipo aende Marekani. Mpaka hapa Louis alitakiwa kuvikwa kofia ya heshima na jina lake lisisahaulike duniani, lakini haikuwa hivyo, kwani makubwa yalikuwa mbele yake. Mapema mwezi Septemba mwaka 1890, kabla ya safari yake ya kwenda New York kuungana na familia yake, Louis alienda Bourges katikati mwa Ufaransa kutembelea marafiki kwa siku chache, na ilipofika Septemba 13, alisafiri mashariki hadi jiji kuu la eneo la Burgundy lililoitwa Dijon, ambako alikaa na kaka yake aitwaye Albert. Siku tatu baadaye, Louis alisindikizwa na kaka yake mpaka kituo cha stesheni cha Dijon alipokuwa akipanda treni ya haraka ya Dijon hadi Paris. Lakini treni ilipofika katika kituo cha Parisan siku ya tarehe 16 Septemba, marafiki waliokuwa wakimsubiri Louis walikutana na jambo la kushangaza.